To my channel. And also press this bell icon.
Mambo vipi mdau wa soka, karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo kutoka katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 18 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo. Moja kwa moja tuanze udukuzi wa kurasa za magazeti siku hii ya leo kwa kuweza kulitazama gazeti la Champion na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa Simba Sport Club na mzungumzia Saido Ntibazonkiza akiwa anashangilia. Habari hii inasema nyie amuogopi Robertinho awapangia kikosi la mauaji Raja Casablanca, ingiza mbinu tatu za ushindi kwa Mkapa. Chama Saido wakabidhiwa show. Ukurasa pili, ukurasa tatu na ukurasa nne ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Champion linaonyesha kikosi ambacho huenda leo hii Robertinho akaweza kukianzisha kunako mchezo huo leo, ambako golini yupo Aishi Manula, yupo Kapombe, yupo Joash Onyango, lakini pia wameanza na Enoki Nonga, bila kumsahau Zimbwe Junior, lakini pia yupo Sawadogo, Mzambi Sini, yupo Saido Ntibazonkiza, yupo Clatous Chota Chama, Jean Baleke, pamoja na Pape Ousmane Sakho. Katika ukurasa 6 ndiko ambako kikosi hichi kimeweza kubainishwa. Na tukiachana na habari hiyo, habari nyingine kunako gazeti la Champion nasema kiungo Mazembe amtaja Feitoto Yanga, kiungo Mazembe amtaja Feitoto Yanga na Nabi atoa masharti matatu beki la Chani. Kurasa 6 na kurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha AS Vita awapa Simba silaha ya kuweza kuwaua na kuangamiza Waarabu. Kisa Yanga Mazembe waingia ubaridi wagomea basi. Ukurasa 7 na ukurasa 9 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Champion, sasa tuweze kuangazia habari za michezo kunako gazeti la Mwana Sport, wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili nasema kwa mziki huu mtaenda kuwaambia Brazil yawafungia booster wa Arabu Saido ndani ya nyumba, Mkude aibua gumzo, Chama kama kawa, kwa Mkapa Full House watu 60,000 kuweza kujia kuweza kutazama mchezo wa Raja Casablanca akikaribishwa na Simba katika uwanja wa nyumbani. Feitoto na BMW3 ipo hivi huku kambini Mayele yapanga migao ya Samia. Ukurasa wa 22 wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwana Sport, sasa tuweze kuangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema usiku wa deni hauchelewi kukucha, Simba kuumana na Raja Casablanca leo. Na hapa wanaonyesha kikosi cha Simba ambacho leo hii kinaingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kukipiga na Raja Casablanca katika mchezo wa pili wa hatua ya makundi kunako klabu bingwa barani Afrika CAF ya wasili nchini kwa ukaguzi maandalizi ya CAF Super League. Geita Gold yaichapa Ruvu Shooting goli 3-2 Nyekumbu Complex. Na habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Wamachinga Sport. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga Sport, sasa tuweze kuangazia habari za michezo kutoka gazeti la Habari Leo ukurasa wa mwisho ambalo huku ndiko ambako taarifa za michezo na burudani huwa zikiandikwa, na habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo inasema Simba Wako tayari kuivaa Raja Casablanca. Kaze atamba maandalizi ya Yanga Sport Club. Ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ruvu Shooting yazidi kuzama, Ruvu Shooting yazidi kuzama ni baada ya kuweza kupigwa goli 3-2 na Geita Gold hapo jana. Na huu ndo mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo kunako siku hii ya leo ya Februari 18 ya mwaka 2023. Nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusaidia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo tunakuwa tukiziweka kunako channel hii. Mimi sina la ziada, nikutakie siku njema na kazi njema. Asante na kwaheri.